Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwili wa mwanasiasa mkongwe aliyewahi kuwa waziri katika serikali ya awamu ya kwanza, Balozi Ibrahimu Kaduma, unatarajiwa kuzikwa Alhamisi nyumbani kwake eneo la Kibena, Njombe mjini. Balozi Kaduma mwenye umri wa miaka 82 amefariki dunia usiku wa kuamkia Agosti 31 mwaka 2019 akiwa nchini India alikoenda kupatiwa matibabu. Mwili wa waziri huyo wa zamani wa serikali ya awamu ya kwanza uliwasili jijini Dar es Salaam jana Jumapili Septemba 1, 2019 na umehifadhiwa katika hospitali ya Lugalo. Yohane Kaduma ambaye ni mtoto wa Kaduma amesema leo Septemba 2 mwaka 2019 kuwa ibada fupi itafanyika nyumbani kwao Makongo Juu kesho Jumanne ya Septemba 3 mwaka 2019 kuanzia saa 2 asubuhi.
Hapa nyumbani kwa muda huo. Kuanzia saa 4 tutauhamisha mwili wa baba yetu mpendwa kwenda kanisani usharika wa KKKT hapa Makongo Juu. Kuanzia saa 4 mwili utakuwa pale kwa ajili ya pia kuendelea na heshima za mwisho kwa wakati huo mpaka muda wa saa 7 mchana ambapo ndio tunategemea kwamba ibada yetu itaanza pale. Ibada itaanza saa 7, tunategemea itakwenda mpaka saa 9:30 au saa 10, haitazidi hapo. Kutakuwa na nafasi tena ya kuendelea kutoa heshima za mwisho wakati wa ibada hiyo, na baada ya hapo mwili utarudi hapa nyumbani, utalala hapa, na Jumatano asubuhi tutaanza safari ya kuelekea Njombe. Jumatano asubuhi tutaanza safari ya kuelekea Njombe kwa ajili ya kumpumzisha baba siku ya Alhamisi pale Njombe. Na pale Njombe tunategemea ibada itakuwa kanisa kuu Cathedral, saa 4 asubuhi, na baada ya hapo kurudi pale nyumbani kwenye saa 7 ambapo ndio mazishi yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tulisema tu
Subscribe MCL Digital.